Mtenda muujiza. Na Yesu anafika mahali anamgusa yule alikuwa kipofu haoni, na Yesu anamponya yule kipofu. Alimwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Lile birika la Siloamu maana yake aliachana na Yesu, kujua nani alimtendea haya, hakumuona, akaondoka, na watu wakamsonga wakamziaki sana, lakini yeye akawa yuko mzima, haelewi afanye nini. Tunaona Yesu anakutana naye, anaanza kukutana naye, anasema unamjua lakini aliyekutendea haya. Ndio pale sasa tunapoona katika kile kitabu cha Yohana 5 ule mstari wa 14, Yesu anapozungumza naye kwa habari hizi anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yesu anasema yanaondoka, lakini baada ya muda kidogo yanarudi kuchungulia, huyu mtu amekaeje, yukoje, amesimama vipi? Na yakishagundua huyu mtu kuna nafasi ameacha, yanarudi yanachukua na mengine saba, yanarudi kwa huyu mtu kwa kishindo, na yanamvaa huyu mtu kwa kishindo kikubwa. Biblia inasema hali yake ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali ya mke inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa nini? Yamerudi na wengine na wengine. Biblia inatuambia kuhusiana na kupona. Baada ya kupona, baada ya kuokoka, nini kinatakiwa kitendeke? Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, Yesu anapokutana na yule aliyeponywa, jambo la kwanza akasema usitende dhambi tena. Hilo ndo agizo, usitende dhambi tena, maana ukitenda dhambi ile hali ya kwanza itarudi maradufu kwako. Kwa hiyo tukaona baada ya kuokoka kinachotakiwa ni kuutunza wokovu bila kuachilia nafasi katika maisha yako. Tukaona kazi tulionayo tuliopokea ni kuutunza wokovu. Na tukaangalia kwa nini anasema hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi. Na ndio maana mpaka hata leo ukifuatilia watu waliokoka alafu wakarudi nyuma, alafu zile roho inarudi kwake maradufu, wanakuwa wagumu, wabishi, wasababishaji matatizo ndani ya kanisa, wasababishaji majanga ndani ya kanisa. Na hawa watu hawasikii neno kabisa, wanabaki na Bwana Yesu asifiwe, wanabaki na nimeokoka, wanabaki na ninasali, lakini ile hali ya upako wa kiroho wa ndani inakuwa haipo. Ukimwangalia huyo mtu, hata tu kusema huyu mtu kweli ameokoka, unaona kama kabisa inagoma. Na hiyo hali kwa nini? Kwa sababu ile hali mapepo, ile roho ya ukame wa shetani ilipomchungulia yule mtu, ikakuta kuna nafasi, kuna malango, kuna namna ambapo yanaweza kakaa yakarudi kwake. Kwa hiyo baada ya kuponywa, baada ya kuokoka, kinachotakiwa ni kuutunza nini? Wokovu uliopata. Sasa tuliangalia mambo kadhaa ambayo tuliweza kuangalia, nikimbia haraka haraka, kwamba kitu gani kinatakiwa baada ya wewe kuponywa. Jambo la kwanza ni jukumu langu kutunza uponyaji ulioupata. Sio jukumu la Mungu.
Sio jukumu la nani? Ni jukumu lako kuutunza uponyaji ulioweza kuupata. Maanake uokovu ulioweza kuupata ni jukumu lako wewe kuhakikisha unatunza. Jambo la pili, hata nikifunguliwa lakini bado naishi maisha yale yale, mapepo hurudi. Yaani ukishaokoka wewe bado hujabadilisha mfumo na mtindo wako wa maisha, mtindo wako wa kuongea, mtindo wako wa uvaaji, mtindo wako wa marafiki, unakuwa uko pale pale. Manake mapepo lazima, ile roho ya ukame lazima ikurudie wewe. Lakini jambo la tatu, baada ya kuokoka kitu gani kinatakiwa kifanye? Mfumo wangu ukiwa ni ule ule, unakuwa